Watoto wasichana pia wanapata elimu kama wavulana wenzao.
Rais William Ruto amewataka viongozi wa Afrika kuungana katika kupigia debe mageuzi ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, akisema kwamba kutengwa kwa Afrika katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa hakukubaliki na hakuwezi kulindwa. Vilevile, akizungumza katika mkutano wa saba wa wakuu wa nchi na serikali kuhusu mageuzi ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, Rais Ruto alisema viongozi wa Afrika lazima waongeze sauti ya Afrika katika kila kongamano, ikiwa ni pamoja na katika majukwaa ya nchi mbili, kikanda, kimataifa na katika kuungana katika jitihada za uwakilishi wa haki katika Baraza la Usalama na kusimamia pamoja katika kutetea misimamo ya pamoja ya Afrika.
Whether the United Nations remains fit for purpose. And I think there is a very big debate about it. We must insist that Africa's continued exclusion is unacceptable and indefensible. At 80, the UN's credibility will be judged by whether it finally recognizes and delivers justice and representation for the 1.4 billion people of the African continent.
2025, the 80th anniversary of the United Nations, must be a turning point. The African Union, through the C10, calls on the General Assembly to act decisively. The reform of the Security Council is not a matter of convenience, but of necessity, essential for the credibility of multilateralism itself. On this landmark occasion, we therefore issue a call to all UN member states, and especially the permanent members of the Security Council, to engage earnestly in the reform negotiations and to honor the African common position. Correcting this historic injustice is indispensable to the legitimacy and effectiveness of the United Nations in the 21st century.
Na sasa tuzamie hii.